Yes, bana, tayari tunafahamu fika kwamba ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara imerejea tena, imerejea tena na mechi za viporo zimefanyika hapa. Simba amecheza, Yanga amecheza kadhalika katika michezo yao. Sasa maandalizi ya kikosi cha Singida Fountain Gate ninayo hapa, nataka kujuza nini ambacho kinaendelea wakiwa wanajifua hasa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Moja kwa moja utamsikiliza afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate HUSSEIN MASSANZA, nini ambacho amekizungumza kuelekea kwenye mchezo wao wa kwanza mara baada ya ligi kurejea, mchezo wa kwanza kwa maana upande wa Singida Fountain Gate. Anaitwa Northern Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Mausha Prasta of course, na tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Sasa ishu kubwa ni kwamba inafahamika kwamba Singida Fountain Gate wako jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, wako Misungwi kule wakiweka kambi yao ya muda kabla ya safari ya kuelekea pale Kaitaba Kagera kwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo unafanyika tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2024, na huyo hapa ni afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate akizungumza kwa kina kuhusiana na maandalizi, namna ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mchezo huo. Na anazungumza kwa mara ya kwanza timu ikienda bila nyota wake wengi mara baada ya dirisha dogo kuondokewa na nyota wake wengi kweli kweli ambao tulikuwa tumewazoea kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate. HUSSEIN MASSANZA huyo hapa anazungumza kwa kina maandalizi ya kwenda kuikabili Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi.
Tupo jijini Mwanza, tunaendelea na maandalizi kuelekea michezo inayofuata ya ligi kuu. Tunajua shauku ni kubwa sana, mashabiki huko nje kila siku Massanza, Massanza lini lini na vitu kama hivyo. Taarifa ni kwamba ligi imerejea na tumeanza kuona baadhi ya timu zikicheza, lakini kwa Singida bado watu wana shauku ya kuona inacheza lini. Sasa ratiba zinaendelea kutoka na tunaendelea kuwafahamisha, lakini leo niko hapa kwa sababu nimelazimika kuja mwenyewe hapa kushuhudia kinachoendelea na kuwafahamisha ni kwamba tarehe 12 mwezi huu wa pili 2024 mechi yetu ya kwanza baada ya mapumziko ya ligi itarejea rasmi na tutacheza ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Mipango na maandalizi ni kama ambavyo mnaiona, maandalizi yanaenda vizuri, hali ya kikosi ni shwari, kila mchezaji anatamani kuonesha kwa nini ameaminiwa kubaki ndani ya kikosi, kwa sababu lile panga ambalo lilipita lile halikuwaacha wengine salama, mashaka yalikuwa mengi, lakini tumewahakikishia kwamba hawa ambao wamebaki tunawaamini na tunaamini wanaenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwa ujumla tunaridhika na namna ambavyo tunaona maandalizi yanaenda. Nimejaribu kuzungumza na walimu, walimu pia wanaonyesha hali ya kuridhika na hali kwa ujumla ndani ya timu. Kikosi ambacho kimebaki ni kikosi ambacho kinaleta matumaini makubwa sana pengine kuliko ambao tuliyatarajia. Na habari njema ni kwamba kupitia haya mazoezi nadhani mtakuwa mnawaona kina Nicholas Gyan wamerudi nyumbani, wakina Enoch Atta ambao habari zao mlikuwa mnazisikia sikia mitandaoni na wamerudi nyumbani na wako tayari kuitetea nembo ya Singida. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Mimi nikiongea sana hapa nitakuwa nawamalizia uhondo, lakini yajayo yanafurahisha na chama hili litaenda kuwafurahisha mashabiki wetu. Niwatoe hofu mashabiki ambao mko Singida, lakini mashabiki wa Singida ambao mko maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, timu yenu mtaipenda kuliko mlivyoipenda msimu uliopita. Mimi msemaji ni muongeaji sana, wanaocheza ni hawa hapa na watakionesha hiki ambacho nakisema. Kwa hiyo tujiandae kuwapokea, tujiandae kuendelea kuwasapoti kwa sababu malengo yetu hayajabadilika.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora.
Na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.